Kwa kuwa huu ni mkutano wa watendakazi, jioni ya leo tutakuwa tunafanya ufunguzi. Lakini kwa kuwa mambo mengi yatakuwa yanahusu watendakazi, washiriki watakuwa huru kufanya shughuli zao. Bwana Yesu asifiwe. Leo mtakuwepo mpaka mwisho, msiondoke. Lakini kuanzia kesho mtakuwa huru. Kama tutawahitaji pia, mchungaji atawaelekeza kwamba ni muda gani mnaweza mkaja tushiriki pamoja. Washiriki, haleluya. Bwana awabariki sana. Sasa baada ya kusema hayo machache kati ya mengi katika ufunguzi wa jioni ya leo, nichukue nafasi hii kuwaalika tupate nafasi ya kuomba. Tutaenda kuomba ili tupate angalau neno fupi la ufunguzi jioni ya leo. Utapata mtu mmoja wa kuomba naye. Ombea mikutano hii, na kama inawezekana tafuta kuomba na washiriki ambao tunao hapa. Kama itawezekana, kadri inavyowezekana, omba na mtu ambaye hukuwahi kuomba naye. Ombea mikutano hii, muombee mwenyekiti wetu wa union ambaye anapanga kuja katika mikutano hii ili ratiba zake zikae vizuri, ashiriki pamoja nasi. Lakini mnapoomba, muombee mwezeshaji ambaye hajafika, Dr. Mneja, ili Mungu amlete salama. Na unapoomba, ombea swala zima la utume ambayo ni ajenda kubwa ya kanisa. Unapoomba, ombea swala zima la fedha, uaminifu, ili Bwana azimimine, maana ni ajenda ya kanisa. Unapoomba, omba juu ya zile familia zetu ambao tumeziacha kule nyumbani, ziombee ili Bwana azitunze. Unapoomba, omba juu ya kanisa hili ambalo tunafanyia mikutano. Wana mipango mingi, waombee Bwana aweze kuifanikisha. Dakika 2 za tosha kuomba. Usiombe kama unamhubiri Mungu, omba maneno machache, na baada ya hapo tutakuwa tunaenda katika somo la ufunguzi. Basi tutawanyike tunapoenda kuomba. Saa heri ya maombi sasa kako tunarudi tangu kula kuokoa shida zetu na sumbuko. Tuanze kuomba.
Baba na Mungu wetu, kila ombi linaloombwa, lililoombwa, pokea maombi ya watoto wako jioni ya leo. Naleta majibu kwa kila ombi ambalo limeombwa. Na Mungu wetu, teka viwanja hivi vya kanisa la Mugumu, teka kona za jengo hili, teka mioyo yetu, tumwagie Roho wako Mtakatifu Baba. Weka ulinzi wa malaika watakatifu kama nguzo za moto katika mji huu, maana kwa hakika tumeuteka. Na hivyo watumishi wako kila mahali ambapo watalala, ulinzi wa malaika watakatifu imarike kwao. Lakini Baba, tunaomba ya kwamba tumeacha familia kule nyumbani, zibariki. Tunaomba ya kwamba wapo wezeshaji ambao wanapaswa kufika hapa, tunaomba Baba kila mmoja afike kwa wakati uliotazamiwa. Lakini Baba, tunaomba kwa ajili ya wachungaji, umewaita watumie kama vyombo vyako. Tunaziombea taasisi zetu, zibariki. Hili kanisa na uongozi wake ubariki. Sasa sema nasi jioni ya leo tena, maana tuko tayari kuisikia sauti yako, katika jina la Yesu, amina. Nimechagua kuwa na kichwa cha somo kinachosema ni wewe na si mwingine. Ni wewe na si mwingine. Kichwa cha somo kinasema ni wewe na si mwingine. Geukia mwenzako mwambie, unajua ni wewe, si mwingine. Mwambie tena. Mwambie unajua ni wewe, si mwingine. Haleluya. Naomba niwaambie wachungaji wangu na watendakazi wa conference ya Mara, ni wewe. Wakati fulani unaweza ukasikia mtu anaita na unageuka kuangalia, je, ni wewe unayeitwa au ni mwingine? Wakati fulani mtu anaweza kuita kwa mkono na unageuka kuangalia, lakini anakuambia hapana, si yule, ni wewe unayeitwa. Naomba niwaambie watendakazi, Bwana aliwajua mkiwa katika tumbo la mama yenu na akawachagua kuwa watumishi wake, na amekuita wewe kama wewe. Na wito wote ambao Mungu amekupatia ndio wito ambao amenipatia na mimi. Kwa hiyo ni wewe na wala si mwingine ambaye Mungu alimjua atamtumia kama chombo kwa ajili ya kazi yake. Wakati fulani unaacha kufanya mambo ukidhani kuna mtu mwingine atayafanya. Naomba nikutie moyo, ni wewe ndiye Mungu anahitaji kwa zamu hii akutumie kufanya mambo ambayo yalikuwa yafanyiki. Ni wewe ambaye utaivusha hii conference ya Mara kutoka mahali ilipo kwenda mahali fulani. Ni wewe ambaye utaleta tofauti ya taswira katika maeneo ya kipande ambacho Mungu amekupatia. Ni wewe ambaye utaongeza idadi ya waaminifu kutoka asilimia iliyopo kwenda asilimia ya juu. Ni wewe ambaye utasaidia washiriki kuongezeka kutoka waliopo kwenda zaidi ya mara mbili, na wala si mwingine. Ni wewe, hakuna mwingine, ni wewe. Anatamani tu ukubali kuwa chombo, halafu yeye akutumie kukamilisha majukumu ambayo ameweka juu ya mabega yako. Ni wewe. Na hivyo tembea kifua mbele ukiwa hujikunyati, maana Mungu anakujua zaidi ambavyo mtu mwingine anakujua. Anakuelewa mwanzo mpaka mwisho. Mungu hafichwi na chochote, anaelewa uwezo ulionao, anaelewa karamu ulizonazo, anaelewa elimu ulionayo, anaelewa kila kitu. Lakini pamoja na yote hayo amekuchagua akutumie kazini. Ni wewe. Na ndio maana Biblia inasema kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9 na mstari wa 16. Naomba tunukuu fungu hili, hata kama hautafungua nimeliandika kwa ajili yako hapa. Anasema, Ikiwa ninahubiri Injili, huyu sio mchungaji, huyu sio mtendakazi wa kanisa, huyu sio mzee wa kanisa, huyu sio yule anayehubiri Injili. Anasema ikiwa ninaihubiri Injili, hilo si jambo la kujivunia. Hilo ni jukumu nililopewa. Ni jukumu nililopewa. Ni jukumu nililopewa. Na ole wangu kama sitaihubiri Injili. Maana ni jukumu ambalo Mungu amenipa. Na kama mimi sitahubiri na Mungu amenipa, ole. Na fungu la 17 nasema, ningekuwa nimeichagua kazi hii kwa hiari. Hivi uliichagua kwa hiari? Anasema ningekuwa nimeichagua kazi hii kwa hiari, basi ningetazamia malipo. Lakini maadamu naifanya ikiwa ni wajibu, hiyo ina maana kwamba ni jukumu nililopewa nilitekeleze. Ni wajibu. Haijalishi una kitengo kipi, ukisha kanyaga maji katika kanisa hili, wewe ni wajibu kuhubiri Injili. Na Injili haihubiriwi tu kwa kusimama mimbarani. Unaweza ukahubiri Injili unachapa makaratasi ofisini. Unaweza ukahubiri Injili unafundisha. Unaweza ukahubiri Injili unahesabu fedha, unafunga mahesabu. Ni wajibu, kila mmoja amepewa wajibu wa kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndugu zangu, sikiliza. Sikiliza, umeitwa kuhubiri Injili. Ni wajibu. Umeitwa kuhubiri Injili. Na kama hautafanya jukumu hili, ni ole. Maana kila mmoja ameitwa kuhubiri Injili. Sikiliza, haupaswi kujivuna unapoona matokeo, maana matokeo yatakuja. Na hivyo usigonge kifua kwamba ni wewe umefanya Injili ikasonga mbele. Ni Mungu amekutumia kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikiliza, kuhubiri Injili ni jukumu lililopewa na Mungu anahitaji tudabo washiriki. Ni jukumu ambalo kila mmoja wetu amepewa. Wakati fulani nilikuwa napitia taarifa ambazo mkurugenzi wa huduma ametuma. Usiku nilikuwa nazipitia zile taarifa, nikiangalia kwenye makanisa, nikiangalia kwenye mitaa, nikiangalia namna ambavyo tumefanya kazi mwaka mzima. Wakati fulani unaweza ukafanya tathmini mpaka ukalia machozi, unasahau kujua kwamba ni jukumu. Maana unapoangalia na ukatafuta wastani wa mtaa na makanisa 14 ambayo mtu anayo, unakuta kanisa moja halikubatiza kabisa, lakini mwaka umeisha na tunaambiwa kuhubiri Injili ni jukumu tulilopewa ambalo hauna kona ya kukata ili uende hivi. Ni jukumu ambalo Bwana ametupatia. Na ukishakanyaga ndani ya kanisa hili, lazima upokee jukumu ambalo Bwana amekupatia. Usipohubiri kuna ole na wala si heri. Yeyote ambaye hatahubiri ni ole. Hautakuwa na kisingizio, unajua mimi nilikuwa tu ni mhasibu, ni ole. Au unajua mimi tu nilikuwa ni secretary, ni ole. Unajua tu mimi tu nilikuwa sina karama, ni ole. Maana zipo namna nyingi za kuhubiri. Si lazima usimame hapa hubiri. Unaweza ukahubiri kupitia masomo ya Sauti ya Unabii. Unaweza ukahubiri kupitia kutoa fedha zako kwenda kwa watu. Unaweza ukahubiri kupitia vitabu. Ni ole usipohubiri. Lakini hii ni kazi hawakuichagua kwa hiari, ni agizo. Jamani, ni agizo. Agizo huwa halijadiliwi. Ni agizo. Yule aliyekuumba, aliyekujua ndiye analitoa hili agizo, wala si viongozi wanalitoa. Naweza kusema labda huu mlipuko wa Injili ni viongozi wametoa. Ni agizo. Ni msukumo ambao Mungu anauleta ili kukukumbusha agizo ambalo alishalitoa kuhubiri Injili, wajibu wa kila mmoja. Lakini yawezekana usione malipo kwa sasa, Naomba nikutie moyo, malipo yapo na ni uzima wa milele. Malipo yapo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, malipo yapo na ni uzima wa milele. Sikiliza, tunahitaji kuona matokeo ya mlipuko wa Injili. Na hatuwezi tukafanikiwa kama hatutaingia kazini kama agizo la mwenye kazi. Na atakayefanikisha si mwingine ni wewe. Maana wewe ndiye Mungu aliyekujua na akakuita ili kupitia kwako kazi yake isonge mbele. Ni wewe. Mwambie mwenzako ni wewe na wala si mwingine. Mwambie tena, na wala si mwingine. Sasa sijui unaweza ukaona picha ya mtaa wako mlifanyaje mwaka uliopita? Maana una picha hiyo kwenye akili yako, unaweza ukaiangalia. Ni wewe. Kama kuna mahali tulishindwa, ni wewe. Kama kuna mahali tulifanya vizuri, ni wewe. Kama kuna mahali popote ambapo kulikuwa na changamoto, ni wewe. Aidha kuzitatua au kuzifanya ziendelee kuwepo, ni wewe. Maana Mungu ametupatia agizo wote ni kuhubiri Injili. Sasa kujali ni kushiriki. Nimesemaje? Geukia mwenzako mwambie, kweli wewe unajali? Mwambie, je, ulishiriki? Mwambie kujali ni kushiriki. Unaweza ukasema mimi najali washiriki wangu sana, najali mafanikio yao, najali mahitaji yao, lakini umewasaidiaje hawa washiriki? Kujali ni kushiriki, kuwasaidia washiriki waingie kazini. Kujali ni kushiriki kufanya mambo yafanyike kwa ubora zaidi. Kujali ni kushiriki zile baraka ambazo Mungu ametupatia. Kujali ni kujitoa kwa ajili ya kumhudumia yule ambaye anahitaji huduma. Kujali. Kwa hiyo unaweza kusema mimi ni mchungaji, lakini je, unajali namna gani? Ndio, unaweza kuwa mchungaji lakini haujali. Kujali ni kushiriki, kushiriki baraka, kushiriki shida, kushiriki mipango, kushiriki kazi ya Mungu. Kujali ni kushiriki. Hapa Mungu anampatia kiongozi mpya wa Israeli siri ya kufanikiwa maishani. Naomba nimtumie kiongozi huyu angalau, japo sitamaliza hata kwa ufupi. Nimtumie kiongozi huyu namna Mungu alivyomtumia ili kuweza kufanikisha kazi yake ya utume. Yoshua 1 inatueleza mfano wa huyu kiongozi, huyu mchungaji, huyu mtendakazi wa kanisa ambaye Mungu alikuwa amemuita. Fungu hili mnalielewa vizuri. Linaeleza habari ya kuwa hodari, kuwa shujaa, kutenda sawasawa na sheria yote ambayo Mungu amemwamuru mtumishi wake Musa. Asiache kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, ili kwamba aweze kufanikiwa katika sehemu zote ambazo anakwenda. Na anamwambia kitabu hiki siondoke kinywani, tafakari maneno yake mchana na usiku, angalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana utakapofanikiwa njia yako. Basi anamwambia si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa. Sikiliza ndugu zangu, Mungu anampatia Yoshua siri ya kufanikiwa wakati Yoshua akiwa ametoka tu kupokea fimbo ya uongozi toka kwa nani? Na hajui afanyeje. Hajui afanyeje, lakini anatakiwa afanye kazi maana ni yeye. Hajui afanyeje, ila Mungu anamwambia Musa amewaongoza Israeli mpaka mipakani mwa nchi ya ahadi. Na sasa Mungu anampatia Yoshua jukumu la kuingiza Israeli Kanaani, kama vile ambavyo anatamani wewe uwatoe watu huko walipo duniani uelekeze kwenda Kanaani ya mbinguni. Ni wewe. Ndiye anatamani watoe huko huko mahali walipofungwa na giza, uelekeze katika Kanaani ya mbinguni. Mungu anamwambia, anamwambiaje? Anamwambiaje? Jamaa anamwambiaje? Hebu tusome wote, 1 2. Upande huu anawaambiaje? Upande huu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe.
Ni wewe utakaye warithisha wale ambao hawajapata habari za wokovu. Ni wewe utakayepelekea tutembee kifua mbele kama conference ya Mara kwamba idadi ya waumini imeongezeka mara mbili. Ni wewe ambaye utageuza kibao cha kusomeka kwamba ni wa kushindwa kisomeke ni wa kufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe. Yoshua anaambiwa kwamba hakuna mwingine, ni wewe uliyechaguliwa. Nilikujua, kama ni madhaifu niliyajua. Ni wewe ndio umeinuliwa, hakuna mwingine. Unaweza ukasema na mtaa mkubwa, Mungu alijua unaweza ukahudumia. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe. Unaweza ukasema watu hawa ni wagumu kutoa, Mungu anajua, ni wewe. Unaweza ukasema hawa wanafundisha waelewi, bado anasema ni wewe unapaswa wafanye waelewe. Hakuna mwingine atakayewafanya waweze kurithi isipokuwa ni wewe. Kuambiwa hivyo, Yoshua akaingiwa hofu na kufanya nini? Na kutetemeka. Anafahamu kazi aliyopewa ni ngumu, na anajua viatu vya Musa ni vikubwa mno kuenea miguuni pake. Ndipo Mungu anampiga begani, anamwambia kama vile nilivyokuwa na nani? Na Musa, nitakuwa pamoja nawe na sitakupungukia. Hii ni habari njema viongozi wenzangu. Mungu anakupiga jioni ya leo mabega, anakwambia fulani, kwa jina lako, kama vile nilivyofanya na mitume nitafanya na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile nilivyofanya zamani nitafanya na wewe. Kama vile nilivyowainua wengine nitakuinua na wewe. Naona Bwana anakupiga kifuani, anakuambia usiwe na wasiwasi mwanangu, ni wewe nimekuchagua. Wewe kazi yako tu ni kujitoa. Usione mlima mrefu, usione bonde zito, ni wewe nimekuchagua. Nilivyofanya kwa wengine wakapata ushindi, na wewe nitakushindia. Kwa hiyo hauna haja ya kutembea unaogopa, maana una Baba anayeshindia watu. Una Mungu mwenye uweza na nguvu. Ni wewe amekuchagua na anakutia moyo kwamba atakuwa nawe na ushindi utapatikana. Naomba niwatie moyo viongozi wenzangu, ukiwa chanya ushindi utapatikana. Hatufanikiwi maana tuna malalamishi mengi. Hatufanikiwi maana tuna manunguniko mengi. Hatufanikiwi maana tumekata tamaa. Hatufanikiwi maana hatuwajibiki kufanya kazi kama ambavyo Mungu alitaka tufanye. Hatufanikiwi maana tunapanga mipango mingi lakini hatuitekelezi. Na ndio maana tunatiwa moyo kwamba kama tukigeuka sasa, tukafanya kama Mungu alivyotarajia, tukatii maagizo anayotaka tufanye, yeye anatupiga katika mabega yetu, anasema we mwanangu Nyagabona utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anakuambia mwanangu Alexi, usihofu juu ya bwasi, utafanikiwa. Anakupiga kifua, anasema usihofu, maana hata hivyo shule inatajwa kwa jina langu, wewe tu nikabidhi, utafanikiwa. Maana Mungu alijua na akaruhusu ianzishwe. Ni wewe, wala usiogope ukakimbia. Maana kuna watu wanakimbia matatizo badala ya ukabili matatizo. Ndio maana Mungu anakuambia kama nilivyokuwa na waliotangulia nitakuwa na wewe. Jamani, Mungu yuko pamoja na ninyi. Haleluya. Haleluya. Kwa nini Yoshua anahitaji kutiwa moyo? Kwa nini anaogopa? Sikiliza hata kwa ufupi. Sio huyu Yoshua ndiye aliyekuwa jemedari wa jeshi chini ya Musa, ndiyo huyu huyu. Si huyu ndiye ambaye tunaambiwa na mwanahistoria yule wa Kiyahudi Josephus kuwa kabla ya kuchukuliwa na Musa alitumikia jeshi la Farao na akajitwalia medali nyingi za ushindi, alipigana na Waamaleki. Huyu ndio yule yule aliyepanda mlimani na Musa, ndio huyu huyu aliyetumwa na Musa pamoja na wenzake kwenda kupeleleza nchi. Ndio huyu huyu sasa anaogopa, ana mashaka, na Bwana anamwambia kama nilivyokuwa na Musa nitakuwa na wewe.
Unajua unaweza ukawa na unashinda, unafanya vizuri, lakini shetani akaleta woga kama aliyofanya kwa huyo Yoshua. Na Mungu akaona huyu mwanangu anahitaji kutiwa moyo. Na hivyo Bwana katika mikutano hii ya watendakazi amekuja kukutia moyo. Haleluya. Na hapa ndipo kuna changamoto. Hatufanyi vizuri maana tunafanya mambo ya kiroho. Kwa nini? Kwa nini jamani? Kwa nini jamani? Kwa mazoea. Pamoja na mazoea yote ambayo Joshua alikuwa nayo, ushindi wote ambao alikuwa ameupata hapo kabla, wote huo, bado alitaka kutumia mazoea yake yale ya zamani kukabili uongozi aliokuwa amepewa punde na Musa. Na Mungu anasema hapana, hauwezi tu kwa nguvu zako, lazima ujisalimishe kwangu. Mchungaji, acha kufanya mambo kwa mazoea. Kwa shule, acha kufanya mambo kwa mazoea. APD, acha kufanya mambo kwa mazoea. Mtendakazi wa kanisa, acha kufanya. Tunawajibika kwa uzoefu wa mtindo, haitakiwi. Acha kufanya kama ulivyofanya mwaka jana. Joshua anajua rekodi ya mafanikio yake ya jana sio warrant ya mafanikio yake ya leo. Ndio maana anajisalimisha kwa Bwana, anamlilia Bwana, na Bwana anamwambia ni wewe nimekuchagua, nitakuwa nawe, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio yako ya jana si warranty ya kufanikiwa leo. Bado unatakiwa umwambie Bwana akutendee nini katika maisha yako. Na hivyo hitaji letu kubwa katika mikutano hii ni kutafuta uwepo wa Bwana ili atusaidie kuweza kutokeza katika maeneo yetu. Hitaji letu katika mikutano hii ya watendakazi ni kumwomba Bwana atuguse kama alivyomgusa Joshua, na atuhakikishie kwamba kama alivyokuwa na wengine atakuwa na sisi. Hitaji letu katika mikutano hii ni kubadilisha historia ya kufeli na hatimaye kuwa na historia ya kufaulu. Na naomba niwakumbushe, Mara Conference kihistoria ndio ya kufanya vizuri. Hata hamjaelewa. Kwani hii ndio conference ya kwanza katika nchi hii? Namba moja. Uko wapi ule ushindi wa kuifanya conference hii kwa ya kwanza miaka ile? Mara Conference kama ni upande wa injilisti ndio inayoongoza. Haleluya. Uko wapi ushindi wa kuifanya iwe na injilisti wengi? Mara Conference ndio ina gorofa ya jengo la ofisi kubwa zaidi ya zote katika nchi hii. Uko wapi ujasiri wa kuimaliza ofisi ile? Mara Conference kila kitu iko mbele, lakini wapo wachache ambao wameamua kufanya kwa mazoea. Ni wewe unayefanya kwa mazoea. Ni wewe unayetuvuta nyuma. Ni wewe unayekwamisha mambo kama alivyo. Ni wewe unayeweza kuyabadilisha yakabadilika na kuwa mazuri na tukatembea kwa ujasiri. Naomba nikutie moyo mchungaji, mtendakazi uliyekuja hapa. Tunaweza tukabadilisha historia iliyopo ya kufeli kabisa na tukarudi kama tulivyokuwa tunafanya hapo awali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini lazima uamuzi wa mtu mmoja mmoja. Huu si uamuzi wa kundi tu la watu hivi. Lazima kila mmoja akubali kubadilika na awe na mtazamo chanya, ndipo tutaweza kufanikiwa. Tusitumie mafanikio ya jana kwa leo, lakini tuyatumie kama fundisho la kusaidia kufanya vizuri zaidi, maana Bwana atamani sana tufanikiwe. Tambua kuwa ushindi wako wa jana sio ushindi wako wa leo. Namna ulivyoshinda jana yawezekana isifae leo. Kwa hiyo tubadilishe hata mbinu za utendaji. Maana ukiamua kufanya mambo kwa namna ile ile utapata matokeo yale yale. Kwa hiyo lazima tutathmini. Ndio maana nikwambia tumekuja kutathmini tuone kwamba zile mbinu ambazo tunatumia na kupata matokeo tulionayo, tufanyeje? Je, hizo mbinu hazina msaada kwa sasa? Tufanyeje ili matokeo yabadilike? Tufanyeje ili uinjilisti upae? Tufanyeje ili uaminifu ongezeke? Tufanyeje ili waumini wabadilike, wafanye matengenezo? Tufanyeje ili umoja na mshikamano uwe mkubwa? Tufanyeje ili watu waandaliwe kupata uzima wa milele? Tufanyeje? Bwana wabariki.
Bwana wabariki. Bwana wasaidie. Maana ni nyinyi mtakaosaidia conference hii kusonga mbele. Hii mada ni ndefu, sitaimaliza, lakini naomba hako kipande kawe sehemu ya ufunguzi wa mikutano yetu jioni ya leo. Ukitambua kwamba ni Bwana anayetamani tuigeuze conference hii iweze kutembea mchaka mchaka na hatimaye mbio kwa utukufu wa Mungu, na si mwingine isipokuwa ni wewe. Kwa karama zako ni wewe. Kwa uwezo ambao Mungu amekupatia ni wewe. Kwa wewe kuchagua kuwa mwaminifu ni wewe. Kwa hiyo hii ni wewe ina mambo makubwa mawili, ina chanya na hasi. Unaweza ukachagua kutuvuta nyuma na ukatuvuta kweli kwa uzembe. Na unaweza ukachagua kutupeleka mbele na tukakimbia kwenda mbele kweli. Na ngoja nikwambie, mmoja tu akiamua kuvuta kinyume chetu tumekwisha. Na lazima tufike mahali tukubaliane kuvuta wote kwenda upande mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe. Ni wewe. Wakati fulani unapokuwa unavuta kwenda nyuma, inawezekana sisi hatukufahamu, lakini mbingu zinakuona. Na mikutano hii iwe sehemu ya kutafakari kwamba ni wapi ulipotuvuta nyuma badala ya kutuvuta kwenda mbele. Na hatimaye ufanye matengenezo, maana Bwana anakujua na anatamani akutumie kama chombo chake kufanya kazi yake isonge mbele. Mungu awabariki, Mungu awalinde, Mungu awatunze, lakini Mungu awaangazie nuru ya uso wake. Tuvute pamoja kwa utukufu wa Mungu. Na kumbuka, tukimuinua Mungu, tukamtegemea Mungu, ushindi ni hakika. Bwana wabariki katika jina la Yesu, amina. Tusimame, maana muda umeenda na sijajua mazingira mnayotokea. Tunahitaji kuomba sasa. Pastor Mso, njoo utuombee. Njoo utuombee.
Basi watakatifu wa Mungu, tuweze kuomba. Muumbaji wetu, Mungu mwenye nguvu, unayestahili sifa, tunajua ulihatarisha kazi yako kuweka katika mikono ya wanadamu wadhaifu kazi kubwa na mradi mkubwa sana. Na wakati mwingine, Mungu wetu, tumesahau heshima hii kubwa ambayo umetupatia. Wakati mwingine tumeweza kuchafua na kuharibu. Yawezekana kazi yako imeshindwa kutembea kwa sababu ya mapungufu yetu. Lakini Mungu wetu, imekupendeza kutukusanya hapa ili utukumbushe, ili utuelekeze, ili ukajifunue tena upya. Na wakati mwingine utalazimika Mungu kutoa wito. Jioni ya leo tunakushukuru kumtumia mtumishi wako, mwenyekiti wetu wa jimbo. Umetukumbusha ya kwamba hayuko mwingine zaidi yetu. Mimi niliyesimama hapa ni mimi uliyenipatia heshima na dhamana ya kazi yako. Na wote walioko hapa Mungu, kila mmoja kwa kipande ulichompa yeye. Tunaomba Mungu wetu, kama ambavyo ulitia nguvu magoti ya mtumishi wako Yoshua alipokuwa ametambua wito wake Na akatiwa nguvu. Tunaomba ndani ya mkutano huu Bwana ukatutie nguvu. Simamisha magoti yetu yaliyoregea. Kama kuna mahali tumesahau, kama kuna mahali tumepuuza, Mungu wetu tukumbushe, ili baada ya mikutano hii Mungu wetu tuingie kazini mwako. Tumechelewa sana na shetani amepata fursa hiyo kwa ajili ya kudhoofisha kazi yako. Mungu wetu, kawatumia watumishi wako. Unawajua kila mmoja kwa namna ambavyo umetia ndani yake. Na kuna wengine Mungu wetu wanahitaji tu wewe unene kutumia miili yao. Tunaomba Bwana, kama yupo ambaye hajafika hapa na nia yake ni kuja hapa, na hao ndugu zetu walete mmoja mmoja. Asante Mungu, maana utasimamia ratiba. Ratiba hii tunahitaji Mungu kuita watu wako mara mbili zaidi ya waliopo kwetu. Hilo ni jambo gumu, lakini kwako Mungu ulisema mavuno ni mengi. Wewe ulipoyaona uliona ya kwamba mahali palipo na wachungaji wawili pangestahili sasa kuwa na watumishi wa kutosha. Nenda Mungu wetu, katutumie kwa unyonge huu na udhaifu huu, kabadilishe jimbo hili, kabadilishe yote ambayo Mungu yameshindikana. Hata ile ofisi Bwana itoshe sasa kuweza kumalizika. Tumeomba katika jina la Bwana wetu Yesu, amina.